Sheikh Ismail, niliweza kukuuliza swali ambalo nasema hukumu ya mtu ambaye kaswali akiwa hana udhu, lakini yeye tayari alisahau kwamba hana udhu, akaweza kuswali na akaswali swala yake akamaliza, hukumu yake ni ipi?
Naam. Ikiwa atakuwa tayari ameshaingia ndani ya swala na anakuja kukumbuka kwamba mimi nimeingia ndani ya swala na sikufanya udhu au sikushika udhu au nilikuwa na janaba sijaoga au nguo yangu ilikuwa na najasa, na yuko ndani ya swala, hapaswi kuhitimisha hiyo swala, analazimishwa akate hiyo swala kwenda kujitoharisha au kushika udhu au kuoga ikiwa alikuwa na janaba. Na katika hali nyingine, ikiwa atakuwa tayari amesha swali swala tayari umeshamalizika, lakini baadaye kutoka msikitini au mahali ambaye ameswali hiyo swala anakuja kukumbuka kwamba mimi sikuwa na udhu au nilikuwa na janaba au nguo yangu ilikuwa na nini na najasa. Katika hiyo hali pia analazimisha kwenda kutaharisha na kuja kuilipa hiyo swala mara nyingine, kama vile katika hali ya kwanza. Kwa kuwa hali inatofautisha, lakini inafanya nini katika kila hali mbili analazimisha kuswali tena mara nyingine.
Kwa hiyo kuweza kuiswali hii swala, amekuja kukumbuka swala ambayo ya saa 7 ya swalatu dhuhuri, amekuja kukumbuka ndani ya swalati la asri kwamba swalatu dhuhuri aliswali akiwa hana udhu. Je, nayo inamruhusu arudie swala ile ya dhuhuri?
Arudilie hiyo swala, ndio arudilie.